Cha timu ya Azam FC.
Ni kweli moja kati ya timu ambayo imekuwa ikishiriki michuano ya kimataifa Azam FC, lakini kupata matokeo chanya na kusonga kutoka hatua moja kwenda nyingine imekuwa ni changamoto. Mpaka hivi sasa Azam haijafika au haijawahi kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF. Shida ni nini? Kila kitu kipo Kilumanga,
Azam ni moja ya timu ambayo inaaminika sana hapa nchini Tanzania kuwa na facilities nyingi pamoja na kuwa na wanasema fedha.
kila kitu kipo. Ndio.
Sasa shida iko wapi?
Kwa nini?
Hebu Juma Mwambusi tuambie shida ni nini?
Ndio.
Mimi nimeangalia ile mechi na nimeona makosa tu ya kiuchezaji mmoja mmoja ambayo yameigharimu ile timu, kwa sababu unaweza kuona makosa kama golikipa na backline yake wameweza kuruhusu magoli mawili ambayo yangeweza kuzuilika kwa namna moja ama nyingine. Kama tunasema mara nyingi walimu wanaangalia makosa afu wanarudi katika uwanja. Tukirudi kwa facility, Azam ni timu ambayo sasa hivi tunasema ni timu kubwa kwa kwetu hapa, kwa sababu ina uwezo wa kila kitu, kumnunua mchezaji kwa kiasi chochote akatoka anakotoka. Lakini kwa hivi karibuni imekuwa ikishangaza wengi pamoja na wapenda mpira, kwa sababu wakiangalia usajili wa wachezaji pamoja na miundombinu ya klabu unaweza ukajua kabisa kama hii timu inatakiwa ifanye makubwa katika soka la Tanzania. Sasa katika mashindano ya Confederation ndio hivyo hatua, mara nyingi wanatoka katika hatua ya awali, na hili jambo ni la kusikitisha.
Sawa. Sawa, Mwambusi, tunataka sema usajili unaofanyika ndani ya Azam FC kwa wachezaji ni kwamba wachezaji hawana quality ya mashindano ya kimataifa.
Wachezaji mimi naona katika mahitaji ya mwalimu naye alihusika, kwa sababu viongozi na walimu, kwa sababu mwalimu ameweza kuwepo mwezi mmoja au miwili kabla ligi haijakwisha. Kwa hiyo nadhani alipewa nafasi ya kuiangalia timu na akajua hapa sasa mapungufu yanatakiwa azibwe namna gani na wale waliokuwepo watawarekebisha vipi. Kwa kikubwa mwalimu aliweza kuona na ameshiriki katika kusema usajili anamtaka nani na wamwache nani. Sasa matokeo ya uwanjani ndio basi yanabaki kuwa ni kiulizo kwa sisi wapenda soka.
Sawa, licha ya kuwa atafanyika maboresho ama masahihisho ndani ya kikosi hicho, lakini Azam FC inahukumiwa na historia ambayo si bora sana kimataifa. Unaona maboresho haya yakifanyika, Azam huenda ikafanya vyema msimu huu?
I hope so. Mimi nataraji kwa sababu mpira kuna matokeo ya namna hiyo kwamba wameweza kupata goli moja la ugenini ambao kama plani ya mwalimu akakaa akatulia wakaweza kucheza hapa, hata akipata goli moja ina maana wao wana qualify. Kwa hiyo kimpira huwezi kusema basi ndio Azam wametoka. Na usajili waliofanya usajili mzuri. Ninachotaka ni kudeliver matokeo ambayo watu wanategemea kwamba wachezaji waliosajiliwa wanaweza wakaleta matokeo kama watu wanavyotarajia.
Sawa, tulishuhudia timu yako ambayo ilifundisha miaka ya nyuma Young Africa msimu uliopita ikaona ni vyema ijitupe moja kwa moja kufanya usajili wa wachezaji ambao wenye uzoefu kimataifa na hata wao unawafahamu kama kina Maela wengine. Tumeona impact positive kwa Young Africa. Unaona Azam hii wachezaji hao unawaamini?
Ina wachezaji ukilinganisha na Yanga nao, kwa sababu ninaposema kama wameangalia wapi pa kuweza kuongeza kikosi chao na wachezaji waliowapata, lakini bado unaona kuna mapungufu bado katika klabu ya Yanga, nao chemistry haijakuwa sawa sawa, hasa katika swala la ufungaji.
Vipi kuhusiana na safu nzima ya ulinzi ambayo ya Azam FC imeonekana kutokuwa bora sana, hasa man to man marking imekuwa ni shida, inaruhusu sana magoli ya Azam FC. Kuna haja ya maboresho eneo hilo?
Ni kweli hiyo ni swala la msingi kwa Azam, kwa sababu nimeona sasa mara nyingi wamejaribu, nimekifuatilia mechi zao hata ngao ya jamii ile unakuta wakati mwingine Daniel Amoah anakaa nje anacheza mtu mwingine pale, na wakati mwingine Daniel Amoah anacheza na mtu mwingine ambaye bado unaona kwa pale nyuma ukuta wao haujakuwa na maelewano. Hilo ni liko wazi na mwalimu anahitaji kuliangalia sana, sababu anashiriki mashindano ya kimataifa pamoja na ligi, na huko kuna ushindani mkubwa sana, wachezaji wenye kiwango cha juu sana, wenye fikra za haraka na maamuzi ya haraka. Inaweza ikawagharimu kutokana na defense yao haijawa proper sana.
Inaweza ikawa gharimu na chaguo la wachezaji wao kwa sababu wanahitaji muda ili kutengeneza partnership ambayo itaweza kuwalipa ama ikafanya vizuri.
Okay.
Huyo ni Juma Mwambusi, mwalimu wa mpira ama mwalimu wa boli, unaweza ukamuita namna hiyo, akitoa kuhusiana na kile ambacho yeye mtazamo wake amekiona juu ya kile ambacho ushiriki wa Azam katika mashindano ya kimataifa.
Okay. Sawa. Sasa wacha nikukumbushe kwa mara nyingine tena kuhusiana na hii kampeni ya Chawote.
Kwenda juu au miwili kwenda juu kama umempa mkataba wa muda mrefu. Yes, mwalimu katika msimu wa kwanza anaweza kuainisha matatizo ya timu na akiwa amejua tabia za mchezaji mmoja mmoja. Katika usajili wake wa mwaka wa pili unaweza kusimama kwenye maongezeko ya wachezaji wachache kadri ya zile nafasi ambazo zilikuwa na udhaifu au tabia ya mchezaji iko tofauti, kwa sababu tunaposema tabia ya mchezaji, yule mchezaji, yupo mchezaji anaweza kujituma mazoezini kwa 100%, ukamwamini ukampa nafasi kwenye mechi, alafu kwenye mechi asikupe kile ulichotarajia, maana yake ile mechi imeshaisha. Matokeo utakayoyapata yakiwa yamekuangusha, mechi ishaisha ile. Kwa hiyo unatakiwa kufikiria wakati ujao. Sasa mwalimu anapopata muda mzuri anaweza kuelaborate timu yake au kuiweka katika mpangilio mzuri na sahihi sana wa kishindani. Kwa mfano kwa Tanzania unaweza ukachukua case study ya Nabi. Katika msimu aliokuja alimaliza mechi zake kadhaa bila kuwa mshindi, lakini baadaye mwaka wa pili alitengeneza timu vizuri na akawa mshindani mzuri na akatoka kwenye level ya ndani akaenda kwenye level ya kimataifa. Kwa hiyo mara nyingi makocha wanaadhibiwa bila kupewa muda wa kutosha.
Kwa hiyo Dabo asihukumiwe vyovyote matokeo atakayopatikana msimu huu, licha kwamba amesajili yeye na amekuwa hapa muda mrefu
Kabisa. Yes. Yes. Yes, kuwepo hapa muda mrefu ni tofauti na season ya mashindano.
ya kucheza.
Yes, kuwepo inawezekana ni upo katika mpango kazi wa kuiratibu timu lakini si kutumikia timu. Muda mrefu, tunaposema muda mrefu ni wewe uko yani kwenye mzunguko ule mchezo kwa muda mrefu ndani ya nchi hii.
Sawa.
Sawa.
Ali Lwambano, wewe unasemaje?
Mimi naamini kwa Azam kuna changamoto nyingine nje ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kwa maana wameleta baadhi ya makocha ambao walikuwa na CV kubwa na ambao wametoka huko wameshafanikiwa.
Ipi hiyo?
Wachezaji wengi ambao ukiangalia kikosi cha Azam cha msimu huu, mimi naamini kwa mchezaji mmoja mmoja ukitengeneza combine ya Simba, Yanga na Azam, unaweza kukuta wachezaji watatu mpaka wanne wa Azam ambao wanaingia kwenye kikosi chenye combine.
Sasa shida ni nini?
Leo anazungumza kwamba wanahitaji kutoka nje ya box, wafikirie mwaka 2000 ndo nazungumza.
Hebu tuambie wewe sasa. Hiyo nje ya box ambayo okay, sawa.
Yes.
Let mambo.
2013 14 Azam wakati wanakwenda kuchukua ubingwa, njia gani ambao walipita?
Ndio.
Mimi naamini wao wenyewe kabla ya kutoka kwenda kumtafuta mchawi wanatakiwa warudi nyuma wakati wanafanikiwa, walipita njia gani? Mimi naamini inaweza kama kitu, kuna mtu kama Abdul Mingange yupo, kina Idi Cheche.
Waliokuwepo hawapo. Walikuwepo wengine marehemu kina Shoka Shoka wapo.
Yes, nazungumza wale
Si ndio teacher alikuwepo Shoka Shoka. Kama unamkumbuka, Mwenyezi Mungu amrehemu, Ali Kalambo anaitwa huyo.
ala.
Meli ya Sumu.
Yes, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Azam walifanya ili waweze kwenda kufanikiwa, na mimi binafsi nilishangazwa Namungo kuwa timu ya kwanza kwenda kushiriki michuano ya kimataifa hatua ya makundi kabla ya Azam. Ukiangalia uwekezaji wa Namungo, ukiangalia uwekezaji wa Azam, haiwezi kuwa sawa kwa Azam mpaka hivi sasa kushindwa kuweza kufika katika hatua ya makundi. Kwa hiyo issue ya kwanza, kama umefukuza walimu, lengo ni kwamba mwalimu huyu ambaye umemleta ameshindwa kukupa matokeo, umeleta wachezaji ambao ulitegemea watakupa matokeo, wameshindwa kukupa matokeo. Sasa ni zamu ya viongozi kutoka kuwapisha watu ambao wana akili mpya ili waje kuweza kuiongoza Azam ili iweze kwenda kufanikiwa. Kwa maana ya wachezaji wamefeli. Kwa hiyo kuna muda uwezekani kwamba umemleta mwalimu amefeli, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote wamefeli. Lakini wewe unayewachagua pia inawezekana wewe ndio mwenye tatizo, umeshindwa kuchagua watu ambao ndio sahihi, unahitaji kuleta watu ambao
MC Paul tutakuja kwako.
Unataka Abdulkarim Amini Popat angoke.
naamini itakuwa vema pia kama ataweza kukaa nje.
Najaribu kuangalia kwa nini ukiangalia sajili za makocha kwa vilabu vya Simba na Yanga unakuja kuona profile ya Gamondi wanakwambia amefanya sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, amefika sehemu fulani. Si ndio?
Naam.
Lakini Dabo ametoka wapi?
Tenguth. Alikuwa Tenguth.
Tengusi.
Ya Senegal.
Tarudi tuko na Mbet, tuko na Mbet, lakini inabidi Yanga tuwapongeze sana katika msimu uliopita mwaka jana, Yanga ilijilipua. Sawa. Bodi litembee. Sasa wakati bodi litembee, wacha niwaambie kwamba ana timu ya taifa ya Mali. Sawa eh?
Ndio.
Unakuja kuta mtu kama Morocco, si ndio?
Ndio.
Juma Shabani. Sawa? Mayele, Yannick Bangala Litombo ni wachezaji wenye experience na exposure ya michuano ya kimataifa.
Sawa.
Yanga kufika fainali hawajabahatisha. Walijilipua kufanya uwekezaji kuchukua wachezaji wenye quality ya kimataifa.
Na hao unaowataja sio tu kwa msimu huu ulioisha, wana misimu miwili nyuma, lakini mchanganyiko wote wa Young Africans ambao uliipeleka klabu hadi kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho ulikuwa ukienda ukisukwa polepole kwa takriban miaka 4.
Ndio. Ndio.
Hata zile nyakati ambazo wananchi walikuwa wanashindwa kufua dafu mbele ya mnyama, mnyama akiendelea kutamba, lakini still Young Africans ilikuwa ipo jikoni inaendelea kupikika taratibu. So inarudi pale kwenye hoja tulikuwa tunazungumzia juu ya issue ya muda viongozi kuwapatia walimu kwa ajili ya kuivisha project yao.
Dabu apewe time.
Yes. Kwa hiyo hata
Dabu huyu.
Ndio huyo huyo.
wachezaji unaona akina Djigui Diarra hakuna kitu ambacho kwa Azam wamejaribu mara kadhaa kujaribu kutibu kama eneo la goalkeeping.
Haimaanishi kwamba magolikipa wote wanaokuja ni wabaya, isipokuwa muda wa kuweza kumeji vizuri.
Wapewe time Azam FC.
Sawa, tutarejea hapa mwanamichezo wenzetu, endelea kuwa nasi, tutakapokuja tutaangazia kuhusiana na michezo ya leo ya ligi kuu.